Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali kuelekea Simba Day na vile vile ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na ngao ya hisani ya Simba na Yanga. Lakini sambamba na hilo na pre-season ambayo inaendelea kule nchini Misri. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pumzi, niko vizuri. Sijui yuko upande wako.
Mambo yanaenda bwana?
Mambo yanaenda kama alivyopangwa.
Bwana Mnandi Junior, tumeshuhudia tarehe rasmi ya uzinduzi wa jezi ni tarehe 27 mwezi wa 8. Ahmed Ally semaji anasema kwamba jezi hizi ni hatari mno, akisema kwamba zinakwenda kutikisa kwenye orodha ya jezi duniani. Bwana, sambamba na hilo tumeshuhudia mkishinda ushindi wa goli 1-0, goli ambalo amelifunga Jean Charles Ahoua kule nchini Misri, pamoja na Simba Day kutangazwa tarehe 10 mwezi wa 9, lakini watani zenu wenyewe tarehe yao ni tarehe 12. Mara baada ya nyinyi kufanya wanafanya wao, lakini siku ya ngao ya hisani ni siku ya tarehe 16. Mnandi Junior, hali ikoje kuelekea haya ambayo tunayazungumzia?
Kikubwa kwanza nipongeze management ya klabu ya Simba kwa kuelekea msimu wa 2025 2026 kwa uzinduzi wa jezi. Ndio kitu cha wanasimba ambao wanakisubiri kwa sasa. Ndio kiu yao kubwa. Na ndio maana wakati zile jezi za utambulisho wa wachezaji wanasimba walizihitaji zile zile, walikuwa wanatusumbua wengi wao ambao wana namba zetu za simu, walikuwa ndani ya nchi na wale walikuwa mipaka ya nje ya Tanzania, walihitaji zile jezi ambaye za pre-season. Lakini jezi rasmi za msimu wa 25 26 sasa ziko rasmi, zinaenda kutambulishwa tarehe 27. Tarehe 27 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Mwishoni kabisa kuelekea mwezi wa 9. Kwa hiyo binafsi wana Simba, andaeni pesa zenu na bei imewekwa pale elekezi kabisa ni shilingi 45,000 kutoka 40,000 lakini mpaka 45,000 jezi utaipata ya Simba Sports. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya jezi hizo, kwa sababu muda umefika wa kwenda kuenjoy na hizo jezi.
Bwana Mnandi Junior, jezi hizi zinazinduliwa kwa aina yake. Kiingilio ili kushuhudia uzinduzi wa jezi ni 250,000. Hiyo jambo nalizungumziaje?
Simba kwenye sehemu ya kutengeneza pesa hawajawahi kufeli hata siku moja. Wako makini sana kwenye kipande hicho, kwa sababu wao na pesa wao damu damu. Wao hawezi kufeli kwenye hicho kipande kwa sababu ndio majukumu yao. Yaani kwenye pesa Simba yani wako tayari kabisa waache hata familia yao imepotea, lakini kwenye pesa wako makini sana. Sababu ni mpango wa kutengeneza pesa, ni idea nzuri na idea kubwa, wengi huwa wataiga kwenye hiyo idea. Sio kila siku utambulisho wa jezi unafanana. Nadhani unakumbuka tulikuwa tumepeleka kibegi mlima wa Kilimanjaro, mwaka ule tulipeleka kibegi mlima wa Kilimanjaro, wenzetu walienda kuzindua jezi zao kwenye bonanza ambaye la kiserikali kule wapi kule? Wapi huko walikokwenda? Malawi. Nadhani unakumbuka. Walienda Malawi na mama wakazindulia jezi zao kule. Akati sisi jezi tumepeleka wapi? Kwenye kuzindua kwenye mlima wa Kilimanjaro. Lakini sembuse na hapo msimu unaofuata Simba tulienda kuzindulia zetu jezi kwenye mbuga zetu hapo Morogoro Mikumi. Ndio Simba walikwenda kuzindulia jezi. Kwa hiyo unaona kila mwaka wanakuja na tofauti. Msimu huu wamekuja tena kitofauti. Jezi zinaenda kuzinduliwa ukumbini. Na huo ukumbi sio wanaingia tu wadau bure kwenda kuangalia jezi zinazinduliwa. Kuna kiingilio. Maana hicho kiingilio unachokitoa ndio unapata jezi zako pea tatu zote, lakini utaenjoy burudani, utakula msosi wa kutosha na kila kitu utakipata ukishaingia hapo ukumbuni hapo Masaki. Kwa hiyo binafsi ni idea nzuri, ni wapongeze waliokuja na idea hii, ni idea nzuri ya kwenda kupata pesa. Kwa hiyo ni mfumo wa kupata pesa. Yaani tayari Simba Day ya kwanza imeanza kutimia. Yaani kabla ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 10, tayari kabla tarehe 10, tarehe 27 watu wanaenda kutengeneza pesa. Kwa sababu huo ukumbi hawezi kuingiza watu watano au watu 10. Ina maana ni ukumbi ambao unaenda kuingiza watu wengi. Wakiingia tu takriban watu 200 tu, tayari Simba washapata pesa. Simba tayari washapata pesa ya kutosha. Wewe jiulize pisi tatu shilingi ngapi?
Pesa ndefu hizo. Pesa nyingi.
Sababu pisi mbili peke yake ni 90,000. 90,000 ukijumlisha na 45,000 kuna laki kama na 30 na ngapi? Laki na 35. Sasa laki na 35 unaenda kuitoa kwa pisi tatu, inayobaki hiyo ni kiingilio, chakula, msosi na kuenjoy burudani za pale ndani. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia tunaenda kwa tofauti. Sio kuweka ukumbini tu na kuingia na gharama hiyo. Anayetambulisha jezi ni mchezaji wa zamani ambaye amefanya makubwa kwenye bara hili la Afrika na nje Ya mipaka ya bara la Afrika, maana barani Ulaya. Ni mchezaji gani bado hajatajwa, atatajwa siku mbili hizi kuelekea hiyo tarehe 27. Kwa hiyo mimi binafsi nipongeze management ambaye ime design hilo jambo na kuendea hiyo tarehe 27 kwenda kwenye uzinduzi wa jezi. Jambo kubwa, ni jambo la kuigwa. Kama wenzetu walivyoiga msimu huu. Tumetambulisha wachezaji kwa jezi mpya na wao wameenda kuiga wakati tayari walishaanza kutambulisha, lakini bado na wao wameenda kutambulisha wachezaji wao waliobaki kwa jezi mpya ya msimu. Na maana inaonekana kabisa wao hawezi kufanya jambo bila sisi, na ndio maana tumetangaza tarehe sisi, na wao wamekuja jana wametangaza tarehe yao jana usiku kwamba ni tarehe 12 mwezi huo huo wa 9. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba nyuma mwiko hawezi kufanya jambo mpaka sisi tuanze. Kwa hiyo wanakubali kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao mpaka hapo.
Kwa hiyo wao na waiga nyinyi?
Si wameiga Simba kapo swala wanaiga, sasa tujajua wanakuja na mfumo gani. Maana sisi Simba Day tulioifanya ile, tulioingia na helicopter ya kumleta nani Simba bwana Mondi. Sawa, kuingia na helicopter pale kwenye pitch, na wao wakaiga wakamleta mtu karuka na parachuti. Kaja pale kataka kuvunjika kiuno. Aliangukia mgongo pale. Chupu chupu avunjike kiuno. Nadhani unakumbuka ile. Au umesahau? Ya kushuka na kamba ile.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Ya Harmonize. Alitaka kuvunjika kiuno pale kwa sababu alikuwa anashusha ile kamba, alikuwa anashusha vibaya pap.
Nakumbuka.
Akataka kuvunjika kiuno. Kwa hiyo ni watu ambao wanaiga. Sisi tukifanya jambo wao wanafanyaje? Wanaiga. Lakini kile wanachoiga hakiwezi kupendeza kama kile kitu cha kwanza. Siku zote kitu chenyewe OG ni kile kile tu. Hiyo copy haiwezi kufanana na OG. Kwa hiyo wao ni copy, sisi ni OG. Yaani hatuwezi kuiga kwa sababu uwezekani leo unaniambia una siku ya mwananchi au una wiki ya mwananchi. Unaenda kufanya nini? Kuna jukumu gani? Wao waende tu pale wakaandae biliani, mtoli na ndizi na supu zao za mchongo za ngisi zile na nini wakale. Lakini swala la kusema kwamba kuna utambulisho siku hiyo hakuna. Tarehe 12 ninachokijua mimi kuna bonanza la mechi. Kula mtoli, sawa, na kwenda kuangalia pale watu washashiba mtoli wanaenda kukimbizana kimbizana pale kwenye pitch. Lakini siamini kwamba siku hiyo kutakuwa na jambo litaendelea pale la utambulisho. Hakuna utambulisho sababu wachezaji wote washawatambulisha, wanaenda kutambulisha nini? Na kati wachezaji hao kina maboya kuogelea kwenye maji tumeyaona kule. Sawa? Au wasuka nywele tumewaona kule. Wanaenda kutambulisha nini? Wote tumewaona kule. Na mchezaji gani asionekana? Wachezaji wao waliosajili msimu huu wapi? 90% wote wameonekana Rwanda kwenye bonanza la Rayon Sports. Sasa unaenda kutambulisha nini? Eti unaenda kumtambulisha Shabalala? Shabalala wewe umjui? Kachacheza ligi hii misimu mingapi? Kwenye Simba tu misimu 11. Wakati Kagera kule kacheza misimu mingapi? Ukijumlisha na hapo. Ana upya. Maana hakuna jipya. Je, mpya nani? Eti mnasema kabisa nanunua jezi yangu naenda kumwangalia mchezaji mpya. Nani surprise? Labda surprise waje kututambulishia msanii. Ndio itakuwa surprise. Wachelewa kuwabeba kwenye maboksi. Wakifika pale wanawafungua. Wao wanajua mchezaji anatoka msanii. Kwa hiyo wakafanya hivyo, maana ndio mifumo yao hiyo. Lakini sijaona jipya kwenye tarehe yao 12. Hiyo tarehe 12 kuna mechi ya kirafiki. Lakini hakuna utambulisho wa wachezaji. Utambulisho wa wachezaji utawaona tarehe 10. Ndio maana ya copy na original tofauti unauona hapo. Mafuta na maji lazima ajitenge. Sio, umenielewa vizuri hapo?
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba nyinyi tamasha lenu la Simba Day litakuwa bora sana kuliko la watani zenu?
Sio litakuwa bora, yani ndio tamasha pekee ambaye limeanzishwa na Simba likiwepo kwenye ardhi ya Tanzania. Wengine wote wanaiga, hata wale Rayon Sports wameiga kutoka kwetu, lakini angalia tamasha lao, je, lilifana kama la kwetu? Pamoja na mashabiki wamejitokeza uwanjani, lakini hawakujaza uwanja. Je, tamasha linanoga? Simba Day kuna siku uwanja hujajaa? Hivi ushawahi kuona Simba Day uwanja hujai? Hata mwaka mmoja katika miaka hii ya karibuni, acha hiyo miaka ya mwanzo wakati bado mvuto hujawa mkubwa. Katika hii miaka ya karibuni, ushawahi kuona Simba Day uwanja hujai?
Sija kushuhudia.
Ushawahi kushuhudia? Lakini si kwa mwananchi.
Sija kushuhudia.
Mara ngapi unaona mapengo mapengo kibao? Sawa, na wasanii kuwatoa mbele kina Mopao, lakini kazi bure, uwanja hujajaa. Watu wanaenda kulala bure, watu wanachukuliwa simu. Bora bwana, kila mzee mpili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi ndio wenye anzilisho hili jambo na linaenda kiukubwa wake, na kila mwaka tunaenda tunakuja na design ya kitofauti. Wao umesikia sisi tumeenda kutambulisha ukumbini, tunaleta mchezaji wa zamani kwenye utambulisho wa jezi, ndio atatambulisha utambulisho wa jezi kwenye bara letu la Afrika, ambaye kafanya makubwa hapa barani Afrika, kikafanya makubwa barani Ulaya. Na wao utawaona kwenye kuiga kwao. Wanaweza kumleta msanii mkubwa barani Ulaya akawepo kwenye siku hiyo kuja kutumbuiza. Mbona tofauti hiyo? Sasa tunapoleta mchezaji, wao watamleta msanii mkubwa. Sawa? Wa dunia watamleta.
Watafanyaje?
Yaani wao baada sisi tunamleta mchezaji ambaye anacheza kwenye picha anahusiana na mpira, wao watamleta msanii ambaye hahusiani na mpira, ndio watamleta siku hiyo kwenye utambulisho wao. Sawa? Kwenye kukata keki. Sawa? Kwenye kukata keki ile ya tofali la ubingwa. Wao siku hiyo kukata keki ya tofali la ubingwa. Sababu tofali la ubingwa lishaanza kazi sasa hizi. Mimi mwenyewe hapa nasubiri t-shirt au shati lile la kitenge nivae la tofali. Ndio nalisubiri hapa. Sababu tayari nimepelekwa sehemu tofali na mimi kule nipo. Sasa nakosaje? Kwa hiyo nasubiri sasa hizi niletewe t-shirt au niletewe shati la kitenge kwa sababu muda wake. Na mama watoto wako ukiwa naye anasubiri kitenge chake cha shati la ubingwa, la tofali la ubingwa. Kwa hiyo wote sisi tunasubiri kwa sababu imepelekwa kule na ndio kwetu. Tutaliachaje?
Kwa hiyo ukiniona nimevaa shati lile la kitenge usishangae, tofali hilo. Ukiona nimevaa t-shirt ujue tofali hilo inafanya kazi. Kwa hiyo hicho ndio wanachokiweza wao, lakini kwenye masuala ya soka huko hawapawezi, watu wachie wenyewe. Sisi ndio wenye hizi show. Sisi sio wageni wa hizi show, sisi ndio wenyeji wa hizi show. Kwa hiyo na wao utaona hapo wanaiga. Umeona bwana?